Wamemrejesha metacha mnata kutoka Singida Big Star, amekuja kwa mkopo kumalizia msimu. Tuna rekodi ya metacha mnata alichokifanya pindi anaondoka Young Africans, hakufanya kitu kizuri. Hii kwa mashabiki inazungumziwaje yeye kurejea Young Africans hivi sasa?
Sasa hapo ukizungumza kiushabiki, mashabiki wao siku zote wao jema tu ndio nalolitaka, baya sio lao. Okay, mtu kama metacha mnata alivyoondoka ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu, ndio kilichomuondoa pale Young Africa, ingawa kwa ni kijana mdogo na alikuwa anajituma. Ukiangalia alizuka maneno mengi sana, duka liko wazi, anachomesha mechi, anaruka arushi mikono na nini, vitu kama hivyo. Lakini mimi ni ambacho nakiona kwamba Yanga wamefanya kitu ambacho wanaona kabisa kwamba kitatusaidia timu, si tu kwa ajili ya kufurahisha mioyo ya washabiki kwamba huyu hatumtaki, huyu tunamtaka. Mashabiki hawa hawa leo hii metacha mnata akaingia kwenye game ambayo ni ya umuhimu, akafanya saves za kutosha, akaokoa hatari. Let's say labda Yanga wako wana goli moja wanaongoza, ili wakishinda hiyo mechi inaamua labda ushindi au ubingwa kitu fulani, ikatokea penalti, metacha mnata akaicheza ile penalti, yale maovu yote metacha yamefutwa pale. Mashabiki watamuimba, watamchangia na hela, watafanya nini, wameshasahau. Mashabiki wanachokitaka kwa wachezaji ni furaha. Kile ambacho kimekupeleka pale ndicho ukifanya. Kwa hiyo Yanga kitu ambacho wamekifanya kumsajili metacha mnata ni technically sawa.
Hapa tuzungumzie sasa kiufundi ya Young Africans ambavyo wamemrejesha metacha mnata. Kuna kitu gani ambacho anaweza akakiongeza pale?
Kikubwa alichokiangalia ni performance ya Eric Johora, kwa sababu yule ndo golikipa namba 3 wa Yanga. Ukimtoa Djigui Diarra anakuja Aboutwalib Mshery, alafu ndo Eric Johora. Lakini Msheri mpaka sasa bado ni majeruhi. Alikaa vizuri hapa juzi juzi tena kwenye mazoezi, akatoneshwa tena, akarudi tena kwenye majeruhi ambayo haijulikani atachukua muda gani, karibia wiki 6 inavyosemekana. Sasa ukizungumzia ndani ya wiki 6 tayari tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Yanga anatakiwa acheze mechi nyingi za kimataifa, acheze mechi nyingi za ligi. Uko na Djigui Diarra, uko na Eric Johora. Eric Johora si golikipa mbaya, isipokuwa Yanga alichokiangalia ni experience aliyokuwa nayo. metacha mnata ameweza kucheza mechi nyingi za Taifa Stars, timu ya Tanzania za kimataifa amecheza. Kipindi fulani hata Manula alikuwa bado tunafikiri kama majeruhi sio nani, metacha mnata alibeba bendera ya taifa akadaka vizuri. Kwa ana experience ya michuano ya kimataifa. Ya pili, metacha mnata bado akiwa na Yanga kipindi kile ya Zaela waliweza kutolewa nafikiri kwa raundi ya pili hivi. Maana hapa Dar es Salaam ni kama walitoka sare, walivyoenda kule Botswana na wale Township Rollers wakawatoa kule. Baadaye wakaja wakacheza na Zesco United ya Zambia, ndipo walipokuja kutolewa. Kwa hiyo Metacha alionyesha uwezo mkubwa pale katika ile mashindano ya kimataifa na tayari akawa ameendelea kupata experience nyingine kuonyesha uwezo aliokuwa nao kama golikipa wa kimataifa. Kwa hiyo Yanga waliona kabisa kwamba okay, na pia metacha mnata ameichezea Yanga, amecheza dabi za Yanga na Simba zenye pressure. Kwa anajua jinsi gani ile timu ya Yanga inapokuwa ina pressure, inapokuwa na mechi kubwa, anajua kwa sababu ashakutana nayo. Anajua pressure inayokuwepo kwenye michuano mikubwa, anajua. Sasa je, Johora hiyo experience yote anayo? Kwa hiyo wakaona kabisa kwamba iko haja ya kumchukua walau kumaliza msimu. Wakati huo amemaliza msimu, sasa inategemeana sasa na performance ya nani? Ya Metacha mwenyewe. Ameperform vipi? Kama kaperform vizuri na Msheri amerudi yuko vizuri kwenye form, basi Johora kibarua kinaweza kikaota nyasi, kwa sababu Djigui Diarra kaongeza mkataba juzi kwa performance aliyoionyesha, ndio golikipa namba 1 wa Yanga. Kwa hiyo maana yake sasa kama Msheri atapona atakaa vizuri, kwa sababu Msheri tumeona no doubt ni golikipa mzuri, ameiokoa Yanga kwenye mechi ambazo hata watu hawakutegemea. Kwa hiyo kutoka kuna upiganiaji mkubwa sana wa namba kati ya Msheri pamoja na Metacha. Kama Metacha ataonyesha uwezo mkubwa, ila kama atafeli basi nafikiri msimu utakavyoisha atarudi kwenye timu yake aliyotolewa kwa mkopo.
Singida Big Star wao wamemwacha kwamba, na ni golikipa namba 1 metacha mnata, kwamba hawajaona umuhimu wa kumzuia Yanga wasimchukue kwa mkopo.
Ninachokiangalia mimi kwenye hizi timu zetu huwa pia tunaangalia maslahi, kwa sababu kama Singida huenda wao pia na wenyewe walikuwa na vision yao. Ukiangalia mechi nyingi ambazo Singida amecheza hivi karibuni, si zote ambazo metacha mnata amedaka. Umeona? Kwa hiyo na wao pia walikaa wakapiga hesabu zao wakaona sio mbaya kama Yanga wamemuhitaji, Basi tuwaruhusu. Kwa Singida wao kama wao nafikiri wamekaa vizuri na uongozi wa Young Africa, wakakubaliana na wakaona kabisa kwamba wao labda kwa sababu hawako kwenye mashindano makubwa ya kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi pia hawako sehemu mbaya. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho tu labda walikubaliana na maamuzi ya golikipa mwenyewe, kwa sababu pia hata mchezaji ana maamuzi, anaweza kwa sababu basi mimi naamua kuvunja mkataba au nini. Kwa hiyo wakaona it's okay, wampeleke kule akaendelee na majukumu yake kama vile ambavyo Yanga wametaka. Lakini nafikiri sana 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 Singida sidhani kama bado wanaendelea na mkakati mkubwa sana wa kumtegemea Metacha, sidhani.
Kwa hiyo kama Metacha anaweza kaonyesha performance nzuri katika nafasi aliyopewa hivi sasa, anaweza akaendelea kusalia Jangwani hata katika misimu ijayo baada ya mkataba wake kuisha.
Yes, inawezekana. Inawezekana kabisa kwamba sasa Yanga kama ataonyesha performance ya ushindani wa kutosha, Yanga wanaweza sasa kuona kwamba okay, sasa kuna haja gani ya kuendelea kudeal na goalkeepers ambao labda ni international wa nje ya nchi, wakati tayari kuna wazawa ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa. Unajua, unapokuwa una wazawa wenye uwezo mkubwa kwenye timu yako, inakupa wewe advantage ya kufanya usajili mdogo wa wale wa kimataifa kwa ajili ya kuja kusaidia, kwa sababu usajili wa kimataifa ni gharama. Yaani lazima tukubaliane na hiyo hali. Sasa hakuna mtu ambaye anaipenda ile gharama ambayo ni ya lazima. Kuna gharama zile zingine ambazo sio ya lazima. Kuna gharama zile zingine ambazo hii hakuna namna ya kuikwepa, lazima tumchukue. Umeona? Kwa hiyo Yanga pia wao wamekaa wameitafakari, na ndio maana wakaanza kumtunza vizuri Msheri, kwa maana ya kwamba Msheri akikomaa vizuri ndio angekuja kuwa mbadala wa nani? Djigui Diarra. Kwa sababu ni mzawa, kijana mdogo, ana umri mdogo, ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi ninachokiona Metacha Mnata pale ni kupambania namba, kwa sababu hata akifanya vizuri sana akashine vizuri, hata Singida anaweza kwa sababu bana, sasa mchezaji wetu mkataba wenu naye mmeisha, tunamuomba aje aendelee kuisaidia timu yetu. Yote yanawezekana. Kwa hiyo ni swala la muda, tuangalie huko mbeleni performance ya Metacha Mnata ndio itakayoamua hatima yake nini kifanyike Yes, inawezekana.
baada ya mkataba wake kuisha.
Inawezekana kabisa kwamba sasa Yanga kama ataonyesha performance ya ushindani wa kutosha, Yanga wanaweza sasa kuona kwamba okay, sasa kuna haja gani ya kuendelea kudeal na goalkeepers ambao labda ni international wa nje ya nchi, wakati tayari kuna wazawa ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa. Unajua, unapokuwa una wazawa wenye uwezo mkubwa kwenye timu yako, inakupa wewe advantage ya kufanya usajili mdogo wa wale wa kimataifa kwa ajili ya kuja kusaidia, kwa sababu usajili wa kimataifa ni gharama. Yaani lazima tukubaliane na hiyo hali. Sasa hakuna mtu ambaye anaipenda ile gharama ambayo ni ya lazima. Kuna gharama zile zingine ambazo sio ya lazima. Kuna gharama zile zingine ambazo hii hakuna namna ya kuikwepa, lazima tumchukue. Umeona? Kwa hiyo Yanga pia wao wamekaa wameitafakari, na ndio maana wakaanza kumtunza vizuri Msheri, kwa maana ya kwamba Msheri akikomaa vizuri ndio angekuja kuwa mbadala wa nani? Djigui Diarra. Kwa sababu ni mzawa, kijana mdogo, ana umri mdogo, ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi ninachokiona Metacha Mnata pale ni kupambania namba, kwa sababu hata akifanya vizuri sana akashine vizuri, hata Singida anaweza kwa sababu bana, sasa mchezaji wetu mkataba wenu naye mmeisha, tunamuomba aje aendelee kuisaidia timu yetu. Yote yanawezekana. Kwa hiyo ni swala la muda, tuangalie huko mbeleni performance ya Metacha Mnata ndio itakayoamua hatima yake nini kifanyike.